Hello.
Hello love, mambo?
Poa.
Wait. Hey, hello. What? Bwanangu anakuita love.
Si unaona nikaa naweza kufanya kitu kama hiyo?
After all these years.
Unaona kama naweza kufanya kitu kama hiyo?
After all these years. Naona ni kama unaweza nifanyia amani kitu.
Hizo miaka zote tumekaa pamoja.
Ngoja, nyamaza. Usinipandishe hasira. After all these years. Unaziita years. Imagine hadi nashindwa, should I beat you? Should I kill you?
Down.
Sikujua. Hata ingekuwa mtu wa nje. Sikujua wewe
Besti, si utulie.
of all people you.
Besti, siwezi kufanyia hivyo.
Huwezi nifanyia hivyo.
Nakwambia
Yaani hadi umejua kwenye tumetoana na yeye. Unajua everything mpaka mimi nikishika ball. Unajua struggles. Shit.
Besti,
Don't you dare follow me. Niache, acha kunifuata ni nini?
Alikuwa anataka kuoa Natasha. Sasa si anafanya tu shopping, mimi ndo amenilipia school fees na hata nimemaliza nao shule. Denno tu ni mtu mpoa.
Huyu Denno mmoja tu ndo alikuwa anakulipia.
Denno.
So Denno, tuseme Denno amekuwa akisaidia familia yenu.
Alikuwa anasaidia sana.
Na reaction ya wazazi after wazazi kusikia kwamba after Denno kuleta habari kwamba Eva anamcheza, reaction ya wazazi ilikuwa aje kwani? Hello guys, ni Raf na tuko ndani ya theeRafShow. Thank you so much guys for your support. So leo niko hapa na warembo wawili. Najua mmoja ndiye anajulikana, mwingine hajulikani, but tutajua. So niko hapa na Natasha na tuko na mrembo fulani pia hapa kando yangu. Tutamjua tu shortly, but leo tuko hapa tujue mambo kuhusu Natasha, vile ameamua ama vile alimalizana na Denno. But tuko na new guest, wacha tumjue ni nani kwanza kwa hii show. Mambo, uko fresh?
Poa. Niko fresh.
Sasa wewe ndio unaitwa nani?
Naitwa Natalia.
Natalia. Natalia, Natasha. You, wewe ni nani kwake?
Mimi ni sister yake mdogo.
Sister yake. Oh, sister yake Natasha. So Natasha, uko aje?
mimi niko poa.
Fresh. Leo mko hapa wawili na Natalia, wacha tukuulize maswali mbili tatu kuhusu huyu this man, eh? Unajua huyu jamaa anaitwa Steve.
Steve.
Yeah.
Kuna Steve namjua.
Unajua Steve. Unajua Eva?
Eva namjua.
Unajua bwanake?
Ni kama ndio anaitwa Steve ama.
So nini sana ushawasikia kwake, yani kuhusu yeye na sister yako hapo?
Na ni Steve? Sijasikia kitu yoyote.
Hujasikia chochote? Eva hajakwambia kitu yoyote? Huyu Natasha hajakwambia kitu yoyote?
Hajaniambia.
Unajua mwanaume wake, unajua yani boyfriend wake ama mtu wake unajua?
Najua.
Nani?
Anaitwa Denno.
Denno. So huyu mwingine hujui?
Mimi najua tu ni bwana ya Eva.
Haujajua umesikia scandal yoyote yenye Natasha ana go through saizi?
Nilisikia.
Ulisikia? Ulisikia kutoka wapi?
Kwa Denno.
Denno. Denno ndo alikwambia ama Denno ulipata vipi yani?
Denno alikam home akatuambia hizo maneno zote zenye Natasha amefanya. Na huo Steve bwana Eva.
Okay. So ni sawa, wacha tuachie hapo kwanza. Natasha, since ile siku tuachane na wewe hapa, umemalizana aje na Denno? Ama uko wapi saizi?
Sasa niko home.
Uko home. So kule kwa Denno story mlishamaliza?
Story kwa Denno? Story tulimaliza.
Story maliza. So wewe uko kivyako, Denno uko kivyake. Juu wewe ndio uliamua kumkosea Denno mwenyewe.
Sasa si hapo nilisema si wote tuko na makosa.
Si ati nyinyi wote mko na makosa, makosa ni wewe uko nayo. Denno hana makosa yote. Sioni makosa yenye Denno ako nayo. Maanake yeye alitoka tu kama mwanaume vile anaweza toka aende kazi. Hakuenda kucheat. Sasa si wewe ndio ulicheat.
Oh.
Mimi ndo niko na makosa.
Sasa si wewe ndio uko na makosa hata surely ama wewe nani ako na makosa hapa?
Natasha ndiye ako na makosa.
Sasa unaona. Si ndio ako na makosa. Have you umeshaongea na yeye kwa ile mambo na ushajaribu kama wewe sizi yake mdogo ushaongea naye?
Nimejaribu lakini nikaa sikii. Yaani anasema tu Denno ndiye ako na makosa.
Na sasa nini unajua sana kwa Denno mwenye anasema okay, labda tuambie Denno ni mtu wake wamejuana juzi juzi ama ni wa kitambo?
Denno ni wa kitambo sana na yeye.
Anajua, okay, anajulikana kwenu vizuri.
Anajulikana na mama. Yaani ametusaidianga tu hadi.
Nani?
Denno.
Amewasaidia kwa njia gani sasa?
Tu shopping shopping hivi anatufanyia juu alikuwa anataka kuoa Natasha. Sasa si anafanya tu shopping, mimi ndo amenilipia school fees na hata nimemaliza nao shule. Denno tu ni mtu mpoa.
Huyu Denno mmoja tu ndo alikuwa anakulipia?
Denno.
So Denno tuseme Denno amekuwa akisaidia familia yenu.
Alikuwa anasaidia sana.
Na reaction ya wazazi after wazazi kusikia kwamba after Denno kuleta habari kwamba Eva anamcheza, reaction ya wazazi ilikuwa aje kwani?
Mama amekasirika sana. Analaumu tu Natasha kwa hiyo makosa yote. Amesema amemfanyia vibaya. Denno alikuwa tu mtu mpoa. Alikuwa anampenda. Hata tulikuwa tunaona future tu na wao pamoja, kwa pamoja.
Na hii mambo na wedding ilikuwa ni ya ukweli?
Wedding ilikuwa ukweli, walikuwa wameshapanga. Sasa hata ilikuwa i happen before aende kazi. Sasa hiyo kazi ikatokea, ndiye akaendanga aka travel.
Oh. But mlikuwa mnajua kwamba ameenda kazi.
Alipiganga simu akatuambia anaenda kazi.
Okay. Okay. Sasa how about huyu jamaa mwenye okay, wazazi wako wanajua Denno vizuri, Denno amekuwa akisaidia familia. Na sasa how about huyu Eva na Natasha wamekuwa marafiki kutoka kitambo.
Kuanzia utotoni.
Yenye wewe pia ulikuwa unamjua Eva vizuri.
Nilikuwa namjua.
Kwani una huyu bwanake kwani hamkuwa mnaongea juu sasa kama Eva unajua Eva, obvious tu unajua bwanake. Haukuwa close na yeye pia?
No bwanake mimi hajawahi nibamba. Anga tu womanizer hivi. Mimi simpendangi.
Womanizer aje? Kwani unaweza ona mtu tu ukaona ni womanizer? Kwani ashai kutongoza?
Yaani mimi naona mi ukiangalia tu mtu unaonanga tu tabia zake hapana. Mi hakunibambanga. Sasa hata sikuanga close na yeye sana.
But umewahi enda kwa
Juu hata sijaienda kwao sana sana. Sasa ndo maana hatukuwa close, lakini Eva nilikuwa close na yeye.
Okay. Na sasa vile Eva ulisikia Eva amenyang'anywa bwanake na sister yako, wewe ulifeel aje maybe?
Nilifeel vibaya. Kubetray rafiki ni mbaya.
Sasa wewe, okay, saizi unajua ushasikia habari kwamba Natasha ako mimba.
Aliniambia hiyo story ati ako na mimba. Sasa nikamuuliza mimba ni ya nani? Ananiambia sijui ni ya Denno. Na Denno tena anasema ati mimba si yake, ni ya sijui huyo Steve. Sasa hapo sijui, lakini hatujaipima, hajaipima. Sasa sijui kama ni ukweli, kama kuna mimba ama hana.
So huyu anasema kwa hivyo kumaanisha Natasha hujui mwenye mimba ni nani? Haujui mwenye mimba ni nani? Hujui ni ya Denno, hujui ni ya Steve.
Najua mimba ni ya nani mimi.
Unajua ni ya nani? Mbona okay, mbona kama ni sister yako hapa anasema yeye pia yuko sure kwamba uko na mimba. Kumaanisha hata wao hujaonyesha kwamba umepima. Ndio?
Hakuna mtu nimemuonyesha, mimi nimemwambia tu.
Mwambia tu. Sasa unajua kuambia mtu kuna mimba hiyo si proof enough. Ama unangoja tu ikishatokea kubwa ndio sasa watu wajue kwamba uko na mimba.
Si wako na mimi watajua tu sasa, wataona tu.
But unafaa kuwa at least pia sisi tujue ukweli. Unajua hakuna mwenye atakuamini saa hizi ati kuna mimba.
Mimi nilisema ile siku nilisema nimekubali kupima mimba lakini nikiwa na Denno.
Kulingana na vile umemfanyia Eva. Ukiwa na Denno. Sasa ndio Denno umemkosea, Denno amekasirika maisha zake. After unajua acha nikwambie chenye Denno amefanyia familia, amesaidia hata sizi yako hapa hivi. Alafu asikie chenye umefanya, unajua hiyo kitu inauma, lakini si rahisi mtu pia kukusamehe hivyo. Ingekuwa ni mtu mwenye mmekutana tu njiani ingekuwa tu sawa.
Kwanza alafu unajua umeniharibia kila mahali sasa.
Umeniharibia side zote mbili juu hata sasa mimi sijui hata sasa ndafanya nini, sijui ndalea aje mtoto. Sijui. Kama mtu anisaidia kulea.
Sasa mimi siwezi kusaidia kulea juu mtoto si wangu, mimi sikuwa hapo.
Sasa umeniharibia kwa baba yake, sasa ndafanya nini? Ndio pia chali yangu ameniacha.
Kwa baba, okay, babake huyo, babake mwenye anasema alikuwa Steve, huyo ni bwana wenyewe. Enye saizi maneno yao washa settle maneno yao unajua. Enye Steve anarudi kwa Eva, enye wanaenda kuishi pamoja kama kitambo. Sasa unaona wewe ndio ulienda ukaharibu. Ona sizi yako hata nakulaumu wewe chenye umefanya, umefanyia Eva vibaya. Kama mlikuwa mmejuana naye toka utotoni na saizi friendship yenu ndio hii imekatikia hapo.
Wewe umeniharibia Raf. Siwezi kukudanganya, umeniharibia.
Lawama utaniwekea ndio, lakini kusema tu kweli makosa ni kwako. But sasa huyu Denno, wewe unabonga na Denno. Hata since wakuje kwenu aelezee madhe kuhusu Natasha, bado mnaongea na Denno lakini.
Ni siku moja tu alipiga simu tukaongea na yeye. Ndiye akaniambia hizo story zote tukiwa na mama. Lakini hajapiga tena. Aliniambia amekasirika sana na Natasha.
No.
Juu Steve mwenyewe ako na bibi.
Steve kuna bibi? Steve kuna bibi lakini hapo mwanzo mwanzo Steve alikuwa amesema kwamba unajua huyu ndiye alifanya Eva akafukuzwa kwa nyumba. Hadi Steve akafukuza bro wake. Akamwagia maji akamtupa nje. Sasa akachukua Natasha. Sasa sijui kama ulikuwa unajua kwamba Natasha kuna muda Natasha anaishi nyumbani.
Anakujanga mara moja moja.
Sasa okay, kuna wakati hapo alikuwa anaishi na huyo Steve after Eva kutolewa kwa nyumba. Sijui kama mli notice kwamba hakuwa anakuja home.
Sasa alituambia tu hizo time alikuwa anaishi na Eva.
Alikuwa anaishi na Eva. So hapo hivyo ilipata kama Eva tayari ashatupwa nje. Yenye hata wao huyu alikuwa anasema sijui anataka alishatumia mamako picha ya Steve ati wana plan kufanya harusi. Hii ni kweli?
Hatujaituma picha kama huyo. Sisi tulikuwa tunajua tu anaolewa na Denno peke yake, hatujajua mwanaume mwingine.
Kumaanisha madhe yako haipokea picha yoyote.
Hajawahi pokea.
So Natasha anatudanganya. Si ndio?
Hapo naye amewadanganya.
According to wewe sasa unaweza mpea nini advice gani? Juu sasa ni mdogo wake. Ona sasa chenye anafanya sasa hizi.
Naweza mwambia ni tu aongeleshe Denno vizuri, uwapatanishe kama unaweza. Juu mi Denno sijui, leo nikienda naenda kumpigia simu nione kama atashika, nimuongeleshe. Waongee tu vizuri, wanaweza rudiana tu. Walikuwa wanapendana.
Na hii tabia Natasha amekuwa nayo toka kitambo ama?
Hapana, Natasha amekuwa msichana mzuri. Mzuri sana.
Msichana mzuri na saizi hizi tabia zote ako nazo ananyang'anya mtu rafiki yake bwana.
Hiyo tabia sijui sasa imetoka wapi. Labda venye linatuko kwa Eva. Labda huyo mwanaume sijui labda alimfanyia nini.
Okay. Natasha, things zimeenda worse kwako. Na sasa mzazi akijua mimba ni mimba, uko na mimba. Mzazi wako hajajua kama uko na mimba, si ndio?
Ni sister yangu tu peke yake ndiye anajua.
Huyu anajua. Sio madhe ajui.
Hajui.
Madhe sasa akijua uko na mimba, si utatolewa kwa hiyo nyumba?
Si ndio, si obvious tu ndatolewa tu kwa hiyo nyumba juu sasa ndafanya nini? Akiweza jua.
Unajua wewe ndo makosa ulifanya. Hata mimi hiyo mimba yenye unasema uko na mimba, I doubt ni kama huna mimba. Juu ungekuwa na mimba tayari tungeshapima kitambo. But kama una mimba, heri uambie tu, useme tu kweli huna mimba, tujue vile tutasaidiana. But kwa Denno, Denno is a good guy. Mimi hata niliona huyu jamaa ni mzuri sana. Enye mimi sioni kama juu yeye ni jamaa wa travel travel. Anaenda nje maybe kufanya makazi kazi zake vile alisema. Sasa saizi urudi kwake tena, maybe akusamee urudi kwake, still utacheat bado. Juu sasa hiyo ndio umeona kama ni hiyo ndio sasa ni mtindo sasa. Unaona?
Siwezi cheat tena.
Utacheat tu kama ulifanya, kama ni wiki 2 alienda nje na umeshafanya hivyo.
Siwezi. Mimi sikujua nini imeniingililia.
Hukujua. Sasa hizi unajua.
Sasa nishajua na nishajua makosa yangu na regret.
Sasa hata kama unashajua makosa Yako, but sasa tayari ishaharibika, hatuwezi tengeneza unless sasa Denno, mimi sasa sijui, siwezi kakua kwa shoe ya Denno nijue chenye Denno ana feel saizi, but chenye iko Denno hawezi, yani si rahisi sana Denno kukubali unless sasa afikirie vingine. Kama mko mnapendana zaidi, maybe atakuja atengeneze maneno na wazazi wako, cause mimi hata mimi inaweza niuma ni support your sis na bado unicheze. Okay, mimi sina problem nayo. So umesema unaitwa
Natalia.
Natalia. Natalia, Natasha. So lakini wewe tabia yako si kama huyu. You're a good girl. Okay, sawa. So mimi sina noma. Mimi chenye Natasha amefanya labda ni tabia yake, yeye ndiye ameamua kufanya vitu kama hizo, but tutajua vile mtafanya. Utaenda uongee na yeye na wazazi. Mambo na mimba, muhakikishe kama kuna mimba mtupigie simu, si ndio?
Sawa.
Kama kuna mimba tuambieni ukweli, huyu msichana kuna mimba, ndio wajue baba mtoto ni nani. Labda baba mtoto si Denno na si Steve. Wewe ni kama ulilala na mtu mwingine nje, si ndio?
Raf, ni nini unaanza kuongea?
Ndio hivyo.
Unaanza kuongea nini tena?
Ulilala na mtu mwingine nje, sio Denno.
Hakuna mimi mtu mwingine nilala na yeye apart from Steve. Ni Steve tu. Hata mimi sijai cheat Denno. Ni Steve tu nilicheat na yeye.
Na vile Denno alitoka kina job, si mlishafanya naye kimapenzi?
Si obvious tu sija alikuwa mtu wangu, sasa ni lazima.
Sasa ya mimba inachanganya. Maybe ni ya Steve, maybe ni ya Denno. Sasa hatuwezi jua. Sawa guys, thank you so much. Mmesikia chenye sister ke Natasha amesema. Let's meet in the next video tukijua vile Denno ataamua. Yeye ndiye atakuja tuambie ukweli kama ameamua kumsamehe ama ameamua kumove on kama kawaida. So tutaletea ni ya follow up ya Eva, tujue penye wamefikia na bwanake. Manake tumekawia sana kuongea na wao. Sasa sijui kama walishamalizana na wazazi wao, ndio hawajatupigia simu, walisema tu wao wanaenda kuongea na wazazi. So thank you sana guys. Keep subscribing. Road to 50K subscribers. Bye.